الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 27 mwezi wa Ramadhani mwaka wa 1438, katika darsa ya sira tulimalizia au katika hali ya kumalizia Ghazwat Uhud, vita vya Uhud ambavyo vitambulika katika tarehe ndio vita vya pili vikubwa ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walipambana dhidi ya washirikina wa Kiquraish. Tukataja matukio yaliyojiri katika vita hivi, na jana tukataja namna Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake walivyowatizama wale majeruhi na wale waliouawa katika vita vya Uhud, na pia kuwakusanya ili kuweza kuwazika. Na tukataja baadhi ya mambo ambayo yalitokea pia katika jambo hili la kukusanya maiti na kukusanya majeruhi katika vita vya Uhud. Tukamalizia kumtaja Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wardah, ambaye ni kijana aliyesilimu na kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa ametoka katika nyumba yenye uwezo, watu ambao walikuwa wajiweza kisawasawa, wana utajiri mkubwa, akawacha dunia yote na kila kilichoko katika nyumba yao, akafukuzwa na familia yake, akamfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam, bali akamtangulia Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina na kufanya da'wa na kufikisha Uislamu katika majumba ya Madina, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akifika Madina hakuna nyumba katika nyumba za Kiansar isipokuwa Uislamu ulikuwa tayari umefika. Kisha akauawa. Vita vya kwanza alipigana kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam Badr, kapigana vita vya pili ambavyo ni vita vya Uhud, akauawa katika wale waliouawa katika vita vya Uhud, Abdurrahman bin Auf radhiyallahu anhu wa ardhah. Asema qutila Mus'ab ibn Umair wa huwa khairun minni, aliuawa Mus'ab bin Umair na yeye ni mbora kuliko mimi. Wakufina fi burdatin in ghutiya ra'suhu badat rijlah, na akakifiniwa katika sanda ambayo akifunikwa upande wa kichwa hupungua katika upande wa miguu, na akifunikwa upande wa miguu hupungua upande wa kichwa. Kutoka tokako na utajiri waliokuwa nao katika nyumba, akawacha yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala, na mpaka kufa kwake hakuna chochote katika dunia alichokipata. Ni bimaana mpaka kufa kwake hata sanda ya kufunikwa pia haikupatikana ya kumtosheleza. Kwa kweli huyu ndiye ajiri yake ataipata kwa Allah subhanahu wa ta'ala kikamilifu. Hakuna chochote ambacho alimfuata Mtume sallama afaidike nacho katika dunia, sababu lau kama ni dunia angebaki kwao, alikuwa na uwezo, angaliwa vizuri, familia yake na uwezo, akawacha yote kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka kufa kwake. Sanda haipatikani ya mtu kama huyu Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu warda. Faqala an-nabii sallallahu alayhi wasallam ghattu biha ra'sahu, Waj'alu ala rijlihi al-idkhir, funikeni upande wa kichwa na mweke upande wa miguu yake miti ile ya idhkhir, ndio ikawekwa katika upande wa miguu. Kwa hivyo akazikwa katika hali kama hii duni kabisa. Mtu akitizama katika sura yake aona kuwa ni hali duni, kwa kitambara kimoja peke yake, hata si sanda si tatu, kitambara kimoja. Lakini angalia namna Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapa utukufu masahaba hao. Mpaka leo sisi tukiwataja tusema radhiyallahu anhu, na tukumbuka wala tusahau mchango wao mkubwa waliochangia katika hii dini mpaka kufikia hapa ilipofikia leo, ambapo utapata baadhi ya Waislamu hii dini imewafikia kwa usahali sana. Ameamka, fungua macho, Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia katika familia ya Kiislamu, amezaliwa katika Uislamu, akulia katika Uislamu, na hana himma yoyote na huo Uislamu wala habari nao hana. Lakini ndivyo ilivyo, ikiwa mtu jambo hakulitolea jasho na kupatia tabu, huwa halioni uzito wake. Kinyume na yule ambaye alikuwa katika upotofu, akaujua upotofu nini, akaupata Uislamu, ajua ile neema ya Uislamu. Na ndio maana wengi katika watu leo utaona kwambia fulani yule hakuzaliwa katika Uislamu, amesilimu, lakini angalia alivyoshika dini kuliko fulani aliyezaliwa katika Uislamu, sababu alipata sahali, sio? Na ni neema Allah subhanahu wa ta'ala atamuuliza kila Muislamu, na hakuna neema kubwa kama mtu kupewa Uislamu. Thumma latusalunna yawma idhin 'anil na'im. Jua tu Uislamu wako ambao Allah amekupa, wallahi atakuuliza Allah subhanahu wa ta'ala, umefanya nini wewe? Amekupa neema kama hii, umeifanyia nini neema kama hii? لما فرغ النبي صلى الله عليه وسلم من دفن الشهداء انصرف راجعا إلى المدينة. Mtume صلى الله عليه وسلم alipomaliza kuwazika mashahidi wa Uhud akatoka kurudi Madina. وقد ظهرت له نوادر الحب والتفاني من المؤمنات الصادقات كما ظهرت من المؤمنين في أثناء المعركة. Na hapa ndio ilidhihiri mahaba makubwa waliokuwa nao masahaba upande wa wanawake kama walivyokuwa masahaba upande wa waume. Walikuwa wakimpenda kikweli Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtume wao aliyetumilizwa kwa wao na Allah subhanahu wa ta'ala. Laqiyatuhu fi at-tariq Hamna bint Jahsh fanaa ilayha akhuha Abdullah ibn Jahsh. Njiani alikumbana na Hamna bint Jahsh radhiyallahu anha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akampa pole kuwa ndugu yake Abdullah ibn Jahsh aliuawa katika vita vya Uhud. Fastarja'at wastaghfarat lahu, akasema inna lillahi wa inna raji'un, akamwambia maghfira, Allahumma ighfir lahu warhamhu. Thumma na'a laha khaluha Hamza ibn Abd al-Muttalib. Hajamaliza kupewa pole ya ndugu yake, apewa pole ya mjomba yake Hamza radhiyallahu anhu arda, ami yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amwambia pia mjomba wako amefariki, ameuawa. Fastarja'at wastaghfarat, ile mama akasema tena inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, na akamwombea maghfira Hamza radhiyallahu anhu. Baada ya hapo hajamaliza vizuri, thumma na'a laha zawjuha Mus'ab ibn Umair. Sasa akamwambia sasa kuna habari nyingine pia, mumewe Mus'ab bin Umair ameuawa, basi nakupa pole. Fasahat wa walwalat, yule mama akaanza kupiga kelele kwa kulia. Faqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallam akasema inna zawja almar'ati minha labimakan. Tizama, mmemwambia ndugu yake hakulia hivi, mjomba yake hakulia hivi, lakini alivyotajiwa mumewe Kile kilio tofauti, kwa sababu uhusiano baina ya mume na mke ni tofauti kabisa, haufanani hata na uhusiano wa mtu na nduguye na mtu na yote mwingine. Yule mama akalia sana kwa kifo cha mume wake Mus'ab bin Umair radhiyallahu anhu wa ardhah. ومر بامرأة من بني دينار وقد أصيب زوجها وأخوها وأبوها بأحد. Kapita kuna mama katika kabila la Bani Dinar. Huyu mama alipata msiba wa mumewe na ndugu yake na baba yake, wote watatu wameuawa katika vita vya Uhud. Falamma na'u laha qalat, walipompa habari za kifo cha hao watatu akasema, fama fa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, nataka kujua kuhusu Mtume sallallahu alaihi wasallam, au nishasikia yuko vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qalu khairan ya umma fulan huwa bihamdillah kama tuhibbin, wakamwambia Mtume sallama yuko katika hali ya salama, e mama yake fulani, kama unavyotaka awe basi yuko hivyo, yuko salama kabisa. Qalat arunihi hatta anzura ilayhi, mama akasema nionyesheni, nataka kumuona Mtume sallam, ikiwa yuko salama kweli yuko wapi. Faushira ilaiha, kaishiriwa. Hatta idha ra'athu qalat, alipomuona Mtume sallam huyu mama akasema, kullu musibatin ba'daka jalal, kila msiba baada ya kukuona wewe huwa mdogo. Yani si chochote kwake yeye kuwa amemkosa baba yake, amemkosa ndugu yake, amemkosa mume wake, kwa kuwa yuko salama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yani qimma katika mahaba waliokuwa nao masahaba juu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hakuna anayeweza kuwafikia. Mama balagh, hata ukaika nashidi nampenda mtume, wewe hujampenda mtume, wewe waimba, wewe hujampenda mtume. Kuna watu walimpenda Mtume sallam kwa roho zao, ama ukaika matoni tu ya masimu tu, ukipigiwa simu anauhibbuka ya Rasulullah, ndio kumpenda Mtume sallam. Wako watu kweli walimpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa roho zao, wakajitolea nafsi zao mpaka kufikia upande wa kina mama, mtu asijali kufa kwa baba yake, mume wake na kaka yake, watatu kwa msiba. Si mchezo, msiba wa familia moja kwa siku moja. Lakini yote hayo nataka kujua yuko vipi Mtume sallallahu alaihi wasallam, yuko salama, yuko salama, yuko wapi yule pale? Akimwona asema basi nishasahau msiba wote. Kila msiba baada ya msiba wa Mtume sallam si chochote. Na mpaka leo utakuta baadhi ya watu wapatikana na msiba, kweli ni msiba mtu umempata mkubwa, pengine kafiriwa na fulani na fulani, lakini wallahi hauwezi kufika msiba wote zaidi ya msiba ya kifo cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, vile itakavyokuwa. Na ndio maana Mtume sallam akahusia umma wake, ukipatikana na msiba wote kumbuka msiba wa kifo changu, kwa sababu hakuna msiba mkubwa zaidi kama kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio masahaba wakawa mahaba yao juu ya Mtume sallam mpaka yakawapelekea kuona misiba yao si chochote. Wajaat ilayhi Ummu Sa'ad ibn Mu'adh ta'du, mama yake Sa'ad ibn Mu'adh radhiyallahu anhu ardha, sayyidul ansar, akaja haraka haraka kwa Mtume sallam. Wa Sa'd akhidhun bilijami farasihi, na Sa'ad alikuwa yuko juu ya farasi wake. Faqala ya Rasul Allah ummi, Sa'ad akamwambia Rasul Allah, huyu mamangu yuaja. Faqala marhaban biha, anamkaribisha Mtume sallam mama yake Sa'ad radhiyallahu anhu. Wa waqafa laha, Mtume sallam akasimama kwa ajili ya yule mama na kwa heshima kwa yule mama, maana watoto wake ni katika watu waliochangia pakubwa katika Uislamu. Yatosheleza Saad ibn Muadh kuwa ni mtoto wake. Falamma danat azaha bibniha Amr ibn Muadh, Ndugu yake Saad bin Muadh, Amr bin Muadh, aliuawa katika vita vya Uhud. Alipofika yule mama pale, Mtume sallam akampa pole, faqalat ama idha ra'aytuka saliman faqad istaqlaltu almusiba, maadamu mmekuona wewe uko salama basi msiba si chochote, ende mwanangu, ende fulani, maadamu wewe uko salama alhamdulillah, natosheka kuwa wewe uko salama. Thumma daa li ahli man qutila bi Uhud, kisha Mtume sallam akawaombea familia za wale ambao watu wao waliuawa katika vita vya Uhud. Waqala ya umma Sa'd, akamwambia ewe umma Sa'd, mama yake Sa'd, abshiri wa bashiri ahlahum anna qatlahum tarafaqu fil jannati jami'an waqad shafa'u fi ahlihim jami'an. Bishara na kubashiria wewe, na nenda kawabashirie watu wote ambao watu wao waliuawa katika vita hivi katika Waislamu, kuwa wote tayari washakutana katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tahsabanna alladhina qutilu fi sabilillahi amwata bal ahya'un 'inda rabbihim yurzaqun. Wote washakutana katika pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala, na wote wamewaombea shafaa watu wao. Shahidi upewa nafasi ya kuombea shafaa watu wake, wote wameombea shafaa watu wao. Tayib, ukiwa umepata bishara kama hii, ule huzuni pia wafanya nini? Wapungua. Hatusemi kuwa utaondoka kabisa, kila mtu ana uchungu na mtu wake anapompoteza, lakini ule huzuni umepungua mno kwa maneno mazuri haya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kumuona yuko salama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ilikuwa yatosheleza kwa wao kuliko chochote kile kingine. وانتهى رسول الله صلى الله عليه وسلم مساء ذلك اليوم، يوم السبت السابع من شهر شوال السنة الثالثة من الهجرة. Mtume صلى الله عليه وسلم akamalizia jioni ile ya siku ya Jumamosi tarehe 7 Shawwal mwaka wa 3 baada ya hijra, akaishia ila al-Madina, akafika Madina akatulia. Falamma intaha ila ahlihi nawala sayfahu ibnatahu Fatima, alipofika nyumbani akautoa upanga wake akampa binti yake Fatima. Faqala ighsili an hadha damuhu ya bunayya, osha hii damu katika upanga. Fa wallahi laqad sadaqani al-yawm, upanga umekuwa mkweli leo kwangu mimi, yani umetumika kisawasawa katika vita. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu, Fatima alikuwa ni mkewe. Wanawalaha Ali ibn Abi Talib saifahu, yeye pia akatoa upanga wake akasema kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wasallam, wa hadha aidan faghsili anhu damuhu, na huu pia uoshe damu yake. Fa wallahi laqad sadaqani al-yawm, huu panga umefanya mambo makubwa leo, umekuwa mkweli na mimi huu panga. Yeye ajizungumzia mwenyewe, sio? Faqala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu akamwambia, la in kunta sadaqta alqital, ikiwa kweli umepigana kikweli leo, laqad sadaqa ma'aka Sahl ibn Hunayf wa Abu Dujana. Sahl ibn Hunayf na Abu Dujana walifanya kazi kubwa katika hivi vita, na nyote mlikuwa mkimsikia Abu Dujana akitajwa kuanzia mwanzo wa vile vita mpaka mwisho wa vita vya Uhud. Lakini leo tusema kuwa ni kama akina mama katika Waislamu wamekuwa tasa kuzaa waume kama hao, yani si kama walivyokuwa masahaba, walikuwa wakizaliwa waume wa kisawasawa. Lakini aqimat arham ummahat almu'minin an talida amthal haula au an talidna amthal haula, kuzaliwa kama hawa ni nadra sana, watu wa ajabu sana. Na yote hii yarejea katika tarbia na namna tunavyolelea watoto wetu wa kiume na wa kike katika mujtamaa wetu tunaoishi. Hatusemi atoke mtu muuaji, wala hata hatuko huko. Atoke mtu wa kikweli ambaye ajua uchungu anaobeba katika dini yake ya Uislamu, yuko tayari kuunusuru Uislamu kwa hali na mali anayomiliki. Wachache sana.
Kama hawa aliwataja Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ikiwa katika hawa rajulu yuaddu bi alf rijal au biasharati rijal, mwanamume mmoja ni sawasawa na waume wengi. Hata leo pia si wote kabisa, wako baadhi ya watu akisimama na mtu katika jambo fulani utasema ni watu 100 wanasimama na wewe, na wakasimama 10 watakutoa roho wewe, wakaukakoto, wewe fanya hivi, wewe usifanye hivi. Na akasimama mtu mmoja pekee akafanya kazi ya watu 10 bila kukauka koo, na akafanya kazi sawa sawa. Sio hiyo katika mambo ya dunia. Kefu ukisikia mtu mmoja ahesabika kwa watu 1000 katika kuinusuru dini ya Uislamu. Hii ni kama tulivyotaja, ni kama akina mama wameshindwa leo kuzaa mfano wa watu kama hawa. Wallahu almusta'an. Tukitizama katika wale waliouawa katika pande zote mbili za hili jeshi la Uislamu na jeshi la Makuraish, riwayat zimeafikiana tarikh anna qatl almuslimina kanu 70, waliouawa katika Waislamu walikuwa ni 70. وكانت الأغلبية الساحقة من الأنصار, na wengi katika wale waliouawa walikuwa ni katika Ansar. Faqad qutila minhum 65 rajulan, katika Ansar waliuawa watu 65. Bimaana katika 70 watano peke yake ni katika Muhajirin, 65 katika Ansar. Kweli hawa walichukua ahadi mbele ya Mtume za sallam ya kumnusuru kikweli, kuwa sisi ukija Madina tutakunusuru, na wakaonyesha kwa vitendo vyao. Katika 70, 65 wauawa ni watu wa Madina, wala hukusikia hata siku moja akisema basi twenda sisi tu 65 sote sisi bwana, kila kitu sisi bwana, hata siku moja. Sababu walikuwa ni wakweli, na walikuwa kweli waitaka janna ambayo Mtume sallam aliwaahidi katika bai'atul aqaba athania. Walipomuuliza kuwa tutakunusuru na sisi tutapata nini, qala lakumul janna, nyinyi mtapata pepo. Qalu radina, tumeridhia ikiwa yetu nini ni pepo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo waliuawa katika Ansar 65, 41 min al-Khazraj wa 24 min al-Aus, 41 katika Khazraj na 24 katika Aus. وقتل رجل من اليهود كما ذكرنا, na bwana mmoja katika Mayahudi aliuawa pia, yule tulomtaja katika darsa iliyopita. Wa amma shuhada almuhajirin fakanu 4 faqat, wala si watano, ni wanne, afwan ni wanne, wanne katika muhajirin au wanne ni katika muhajirin. Wa amma qatl almushrikin, Ibn Ishaq rahimahullah ta'ala katika kutaja waliuawa katika washirikina akasema innahum 22 qatilan, 22. Lakini الشيخ صفي الرحمن مباركفوري رحمه الله تعالى asema kwa kufuatiliza yale matukio, yani ukasikia Abu Dujana mpigana fulani akaua, yule ameua saba, yule ameua kadha, ukifuatiliza utakuta idadi haifanani na haya yaliyotajwa. Ile idadi si 20 na ukifuatiliza kwa makini utapata ni washirikina 37 waliouawa, wala sio 22 kama wanavyotaja Ahlus Sira, kama alivyotaja Ibn Ishaq. Kwa sababu tukirudi pale pale, Saad akarusha mshale wa kwanza akapiga, akarusha mshale, ukihesabu ile idadi haifanani na hii idadi iliyotajwa. So, ukifuatiliza kwa makini tatabu ya yale matukio na tafasili ya maaraka waliotaja wa maulama wa tarikh na watu wa maghazi waliotaja vita vya Mtume sallam, utakuta kuwa washirikina katika marhala mbalimbali za vile vita Idadi yao ya waliouawa walifikia 37, yani takriban tunaweza kusema ni nusu ya idadi ya wale waliouawa katika jeshi lilokuwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hivyo hiyo ndio idadi ya makundi yote mawili. Bata almuslimuna fi almadinati ليلة الأحد الثامن من شهر شوال سنة الثالثة من الهجرة بعد الرجوع عن معركة أحد وهم في حالة الطوارئ. Masahaba usiku ule, usiku wa Jumapili tarehe 8 Shawwal mwaka wa 3 baada ya Hijra, hawakulala kwa raha kwa sababu walikuwa katika hali ya emergency, hawajui Makuraish waweza kurudi ama ndio waenda zao wapi Makka. Batu waqad anhakahum at-ta'ab, melala wakiwa wachovu sana, wamechoka, lakini wakawa walinda Madina na milango yake wasije wale mabwana wakarudi wakawavamia tena. Na wengine walikuwa wakimlinda kiongozi wao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu kulikuwa na shaka shaka ya wajilia kuwa labda pengine kuna uwezo wale wafanya nini wakarudi. Na naam, ni kama hivyo walivyoshuku kuwa Makuraish walikuwa na nia kufanya nini ya kurudi. Na hapa ndiyo kuna ghazwa yajulikana kama ghazwatu Hamra'il Asad, ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alitoka baada ya vita vya Uhud kwenda yeye kuwavamia nani? Makuraish. Na ndio hapa tutalizungumzia hili swala, nani aliyeshinda katika hivi vita? Bado hapa kuna swali hatujalijibu, nani aliyeshinda katika vita vya Uhud? Sasa Makuraish hawakupata lengo lao la kuwa ni lazima walikuwa wataka kumuua nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wao kweli wameua wengi katika masahaba, lakini katika wale waliowaua katika masahaba kuna walengwa wakuu, na miongoni mwao akiwa juu kabisa Mtume Muhammad sallam, Abu Bakar na Umar, kama alivyotaja nani Abu Sufyan alivyokuwa kule juu ya Jabal Uhud, afikum fulan, afikum fulan, afikum fulan. Kwa hivyo ikawa yazunguka hata kwa fikra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hawa watafika mahali wataambizana, waseme kuangalia twarudia nini sisi na bado hatujapata yale malengo, turudi zetu Maka na Mtume Muhammad sallam kule yuko hai, turudini jamani. Kwa hivyo hiyo fikra Mtume sallam ashafikiria kabla wao hawajafikiria kuwa wao watafika mahali lazima kutatokea vijidudududu pale vitaanza kuzungumza fikra kama hiyo, warudi hivi. Sasa kabla ya wao kurudi lazima kuwe na mawqif ambayo atasimama nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wabata ar-rasul sallallahu alaihi wasallam wa huwa yufakkiru fi al-mawqif. Mtume sallam akawa siku hiyo ameshinda usiku afikiria mawqif gani afanye. فقد كان يخاف أن المشركين إن فكروا في أنهم لم يستفيدوا شيئا من النصر والغلبة التي كسبوها في ساحة القتال فلا بد من أن يندموا على ذلك ويرجعوا من الطريق لغزو المدينة مرة ثانية. Mtume صلى الله عليه وسلم akafikiria Makuraish wameondoka wakijiona wao wameshinda vile vita, wameua kweli wengi katika masahaba, lazima watafikia mahali watakumbuka kuwa hawakufaidika chochote katika hivi vita kwa kuwa Mtume sallam yuko hai. Kwa hivyo watafikiria kurudi kupiga tena vita wapi? Madina. Sasa katika hali kama hii, fasammama ala an yaquma biamaliyati mutaradati aljaysh almakki. Mtume sallam yarhamkallah akashikilia na kukakamaa kuwa tutokeni tukawafukuze, twendeni kabla wao hawajafanya nini, hawajarudi, sisi ndio tuwafuate. Qala ahlul maghazi mahasiluhu, walieleza vita vya Mtume sallam, waeleza hasili maneno anna an-nabii sallam nada fi nnas, Mtume sallam usiku huo akaita watu, wanadabahum ila almasiri ila liqa'i aladu wadhālika sabaha alghad min ma'rakati Uhud. Kisha akawahimiza kutoka kuwafuata maadui siku ya pili tu baada ya vita vya Uhud. Jamani, kaeni tayari, kesho asubuhi tutoka twenda kuwafuata.
Kwa hivyo hiyo itakuwa ni siku ya Jumapili tarehe 8 mwezi wa Shawwal mwaka wa 3 baada ya Hijra. Waqala, kisha akatoa masharti, la yakhruju ma'ana illa man shahida alqital, asitoke na sisi isipokuwa yule aliyehudhuria vita vya Uhud, hata kama na majeraha na nini, wale peke yao ndo nawataka. Ama yeyote ambaye hakuja kutunusuru wakati ule, na hapa kulikuwa kuwekwa nini kizuizi cha nani asiingie, wanafiki wasiingie katika lile jeshi. Kwa hivyo yeyote ambaye hakupigana jana hatumtaki katika jeshi letu. Mimi nataka wale ambao walipigana peke yao. Faqala lahu Abdullah ibn Ubay arkabu ma'ak, jinafiki lilikaja, mimi pia nataka kwenda bwana. Qala la, Mtume sana akamwambia baki baki, ulituacha wakati ule ulikuwa tunahitaji msaada, ukatuangalia ukaondoka, sasa ndio waje tutakupa msaada, rudi, sikutaki wewe wala wale waliondoka na wao, nyote sina haja nanyi, mimi nataka wale waliopigana peke yao. Wastajaba lahu almuslimun ala ma bihim min aljarh alshadid, Waislamu pamoja na majeraha waliokuwa nayo wakaitikia wito wa Mtume sallam. Alladhina istajabu lillahi walirrasuli min ba'di ma asabahum alqarh, wakaitikia wito wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakawa tayari kutoka tena pamoja na majeraha waliokuwa nayo, na walikuwa na hofu kuwa wale sio wakatufanyia hivi na vile. Waqalu sam'an wa ta'atan, tumekusikia ya Rasulullah na tukutii katika amri yako, twende. Wastadhanahu Jabir ibn Abdullah. Jabir ibn Abdullah baba yake Abdullah ibn Haram aliuawa katika vita vya Uhud. Sasa yeye akamuomba ruhusa, ya Rasulullah, mimi naweza kwenda? Qala ya Rasulullah inni uhibbu an la tashhada mashhadan illa kuntu ma'ak, mimi napendelea usihudhurie vita isipokuwa niko na wewe ya Rasulullah. Wa inma khallafani abi ala banatihi fa'dhan li asiru ma'ak, baba yangu alinizuia jana nisiingie vitani kwa sababu ana deni na kuna dada zangu saba nyumbani, ameniambia baki ili uangalie dada zako, kwa sababu alihisi kuwa atauawa yeye. Basi nipe ruhusa leo niende na wewe. Qala fa'adhina lahu, Mtume sana akampa ruhusa, sababu ni mkweli na baba yake kweli alimwambia kama sikuwa nina banati hao ambao hakuna ambaye atawasimamia, wewe ungelikuwa katika safu ya mbele ni kuone kwa macho yangu kiuawa, wala sijali, najua utakufa fi sabilillah. Ah, mwanangu usiende kule, hakuna kitu kama hicho, twende, lakini nina deni, kuna dada zako huku nyuma, nani atawasimamia? Kwa hivyo wewe baki. Kwa hivyo alibaki kwa sababu nzito sana, na baba yake hakupendelea aende vitani katika hali kama ile. Lakini siku ya pili alipoomba idhini, baba yake ashauawa, Mtume salama akampa idhini. Wasara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walmuslimuna ma'ahu hatta balaghu Hamra al-Asad, kaenda Mtume sallam na masahaba wake mpaka wakafika sehemu inayojulikana kama Hamra al-Asad, kisha wakaweka kambi katika sehemu kama ile. Insha Allah taala tutakuja kuzungumzia biidhnillah katika darasa ya kesho vita hivi vya Hamra al-Asad, Ghazwat Hamra al-Asad, na yale yaliyojiri katika tukio kama hili insha Allah taala. Naktafi bihadha al-qadr, wallahu taala a'lam. Subhanaka Allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Afwan, itakuwa ni Jumamosi insha Allah. Jumamosi insha Allah tutakuja kumalizia, pengine labda ndio itakuwa darsa yetu ya mwisho, tumalizie Ghazwat Hamra al-Asad, kisha insha Allah taala tufunge darsa. Allah akituweka hai na akitupa uzima, hatujui Ramadhani ijayo ndio tutaanza kuzungumzia Ghazwat al-Ahzab. Si darsa ni Ramadhani mpaka Ramadhani. Allahu a'lam atakayefika mpaka huko nani katika sisi ambaye atofika, lakini ndiyo nia. Ikiwa Allah ametufikisha huko tutaendelea, ikiwa Allah hakutufikisha basi wako wengine wataendeleza biidhnillah ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu.